Mrefu kumekuwepo na sitofahamu ya hapa na pale kuhusu bifu la Star Diamondplatnumz all the way kutoka kwenye ardhi ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania, pamoja na mtu mzima Official Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. As you know, ni kwamba kwa miaka mingi sasa tumekuwa tukisikia kwamba kuna bifu la Star Diamondplatnumz pamoja na mtu mzima Official Alikiba, lakini pia watu wakiacha maswali vichwani mwao wakijiuliza ni kitu gani ambacho kilipelekea wawili hawa kuonekana kwamba hawako vizuri mpaka this time kwa miaka mingi sasa, na ukizingatia miaka ya nyuma mtu mzima Official Alikiba pamoja na Star Diamondplatnumz bana walikuwa ni washikaji. Lakini kitu ambacho ufahamu ni kwamba inasemekana mtu ambaye alitoa baraka zote kwa Star Diamondplatnumz kurekodi ngoma yake ya kwanza pale Sharobaro Records bana alikuwa ni msanii Official Alikiba, kwa sababu Alikiba ndo alikuwa mshikaji wake kabisa na mtu mzima Bob Junior, na wamefanya kazi kwa muda mrefu. Na kipindi hicho ambapo Star Diamondplatnumz anajitafuta alifika pale Sharobaro Records, lakini pia mtu mzima Official Alikiba akatoa go ahead ya kwamba mshikaji asaidiwe na aweze kurekodiwa ngoma yake ya kwanza ambayo of course ilimtoa mtu mzima Diamondplatnumz. Sasa leo ni mwana sopoa nikajaribu kupita pita kwenye mitandao ya kijamii bana, nikapata moja video clip ambayo mtu mzima Official Alikiba alikuwa anafanya interview kupitia The Spoiler Show, na akaelezea ukweli wote kuhusu chanzo ambacho kilipelekea yeye na mtu mzima Diamondplatnumz kuweza kupishana na mpaka this time wamebaki kuwa wapo kwenye bifu sasa.
Una namba ya Diamond kwenye simu yako?
Nilikuwa nayo kipindi fulani. Nilipohisi amenikosea, nikaona sina ulazima. Nilisikia amesema kwamba tulirekodi wote ile nyimbo Single Boy. Kana mimi mwenyewe ndo nilifanya nyimbo yake Lala Salama, akanifuta, nikahisi amenikosea sana. Sikuwahi kufikiria kufanya nyimbo naye.
Hiyo nyimbo ambayo Diamond alikufuta, nani alimuita mwenzake wafanye naye collab?
Hakuna alimuita mwenzake na kwenda kutembea kama nyumbani, kuwatembelea studio, kumtembelea producer wangu, nikamkuta Diamond ndani ya studio.
Una namba ya Diamond kwenye simu yako?
Kuta amesha record kabisa.
Nilikuwa nayo kipindi fulani.
Sikiliza, nikaambia nyimbo vizuri sana.
Nilipohisi amenikosea, nikaona sina ulazima.
Mbia Ali, nakuomba uingize zile sauti zako za juu.
Nilisikia amesema kwamba tulirekodi wote ile nyimbo Single Boy.
Ambia imba bwana, at least chochote kile. Imba sasa mimi pale. Nikaja kusikia nyimbo imetoka, ameingiza yeye vile nilivyokuwa nikiimba, nifuta, nikahisi amenikosea sana.
Kana mimi mwenyewe ndo nilifanya nyimbo yake Lala Salama, akani.
Sikuwahi kufikiria kufanya nyimbo naye.
Hiyo nyimbo ambayo Diamond alikufuta, nani alimuita mwenzake wafanye naye collab?
Hakuna alimuita mwenzake na kwenda kutembea kama nyumbani, kuwatembelea studio, kumtembelea producer wangu, nikamkuta Diamond ndani ya studio. Kuta amesha record kabisa. Sikiliza, nikaambia nyimbo vizuri sana. Mbia Ali, nakuomba uingize zile sauti zako za juu. Ambia imba bwana, at least chochote kile. Imba sasa mimi pale. Nikaja kusikia nyimbo imetoka, ameingiza yeye vile nilivyokuwa nikiimba.
Lakini pia kupitia The Spoiler Show ambayo Star Alikiba alifanyiwa interview, by the way aliojiwa na mtangazaji na akaulizwa kwamba hivi wewe una namba ya mtu mzima Diamondplatnumz? Bana Alikiba akajibu ya kwamba kuna miaka fulani hivi nilikuwa nayo namba hiyo, na ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka this time ukaonekana hauna namba ya mtu mzima Diamondplatnumz? Bana mtu mzima Official Alikiba aliweka wazi ya kwamba chanzo ambacho kilipelekea yeye na mtu mzima Diamondplatnumz kuweza kupishana, anadai ya kwamba ili kwamba kuna kipindi ambapo mtu mzima Official Alikiba alienda kumtembelea producer wake akimaanisha Bob Junior, na alivyoenda kumtembelea Bob Junior, of course alimkuta Star Diamondplatnumz akiwa studio, na baadaye alimkuta Diamondplatnumz akiwa ameshafanya ngoma ya Lala Salama, au sio? Bana, hiyo ngoma ilikuwa tayari imekamilika na Diamond Platnumz alikuwa tayari ameifanya yote. Lakini Star Diamond Platnumz akamuomba mtu mzima official Alikiba akimng'ang'aniza kwamba Ali, nakuomba uingize zile sauti zako. Hayo ni maneno ambayo Alikiba aliongea kupitia interview ambayo alifanya pale The Spoiler Show. Na baada ya Star Diamond Platnumz kumuomba mtu mzima official Alikiba aingize zile sauti zake, Alikiba akakubali na kuweza kuingiza sauti zake kwenye ngoma ya Lala Salama. Lakini cha kushangaza ni kwamba Alikiba anaweka wazi ya kwamba kipindi ambapo ngoma ile ilipotoka official, akashangaa kuona sauti zake zikiwa zimefutwa, lakini pia Diamond Platnumz akazirudia zile zile sauti ambazo Alikiba alizifanya katika ile ngoma. Hicho ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine Alikiba anadai ya kwamba Diamond Platnumz alimkosea sana. Kulikuwa kuna haja gani ya yeye kumng'ang'aniza aweze kuingiza sauti na zile sauti akaingiza, afu mwisho wa siku ngoma inavyotoka akamtoa au akaziondoa zile sauti, then akazifuatilia zile sauti na zikabaki mle kwenye ngoma ile ya Lala Salama, na akiwa ameimba yeye, wakati sauti ambazo Alikiba aliziweka before. Mimi nisiongei sana, kwanza tumsikilize kwanza hapa mtu mzima official Alikiba.
Una namba ya Diamond kwenye simu yako?
Nilikuwa nayo kipindi fulani. Nilipohisi amenikosea, nikaona sina ulazima. Nilisikia amesema kwamba tulirekodi wote ile nyimbo Single Boy. Kana mimi mwenyewe ndo nilifanya nyimbo yake Lala Salama, akanifuta, nikahisi amenikosea sana. Sikuwahi kufikiria kufanya nyimbo naye.
Hiyo nyimbo ambayo Diamond alikufuta, nani alimuita mwenzake wafanye naye collab?
Hakuna alimuita mwenzake na kwenda kutembea kama nyumbani, kuwatembelea studio, kumtembelea producer wangu, nikamkuta Diamond ndani ya studio, kuta amesha record kabisa. Sikiliza, nikamwambia imba vizuri sana. Mbia Ali, nakuomba uingize zile sauti zako za juu. Niambia imba bwana, at least chochote kile. Imba sasa mimi pale. Nikaja kusikia nyimbo imetoka, ameingiza yeye vile nilivyokuwa nikiimba mimi.
Bana, kama ulivyomsikiliza huyo ndo alikuwa Ali Saleh Kiba akiweka wazi kupitia The Spoiler Show ya kwamba hicho ndo kilikuwa chanzo cha yeye na Star Diamond Platnumz mpaka this time kuweza kupishana.